Lakini kipindi cha kwanza tumecheza mpira mzuri, tulivyopata moja tumerudi tumerelax. Wenzetu kwao kama ushindi, kwa sababu tumeangalia baada ya mpira kwisha, makocha wao wote benchi la ufundi waliruka, utafikiri wamechukua kombe.
Wameshangilia kwa sababu ni mechi 5 hawajawahi kuwafunga. Mechi zote Simba amekuwa ameshinda, lakini leo wametoa sare. Hii kama ushindi kwao. Pengine furaha yao ambao wewe kwa upande wa Simba ni kama huzuni, pointi mnazidi kupoteza dhidi ya Yanga. Unalizungumziaje?
Sie kiufupi kwamba tuna huzuni, lakini tumepata fundisho juu ya hili. Tunapata fundisho kwa wao, hii ni kama ushindi kwa sababu wanajua wamecheza na timu kubwa. Kwa hiyo kupata matokeo kama yale suluhu kwao ni furaha kubwa. Ina maana sio kwamba hiyo nani kuwafunga hawa ni kawaida. Kwa hiyo hawa wanashangilia kwa ajili hiyo, lakini sisi hatuna cha kupoteza. Tunasemaje kwamba tunakwenda mbele, kwa sababu huyu mtani ilikuwa tumkamate tarehe 20. Sasa pale ile mechi imefutwa. Ina maana sisi labda nikwambie hata tukitoa draw 3, alafu sisi tukampiga mtani, alafu mechi zingine zote tukashinda, basi jua kombe ni la kwetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo. Tumedraw hapo, tungefungwa sawa, tungekuwa kwa sehemu mbaya sana, lakini sisi tunajua kwamba mtani ana pointi 3 zetu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao leo wameonekana wamefurahi sana baada ya matokeo kuisha 2-2, wakati wao jana nyinyi mliwacheka baada ya kufunga? Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Waache wafurahi kesho, lakini kiama chao kinakuja, watalia na kusaga meno. Hilo liko mbele. Jana wamehuzunika, jana kuhuzunika lazima, kwa sababu wengi wamenaniu, wameangalia, wamejua labda kulichukua jitu refu kama twiga, wakaona kwamba wao wamepata mchezaji, lakini jana wanayanga wote walikuwa wanamkataa yule mchezaji na kuona sio chochote, na wanashukuru wamemsajili miezi 6 kwa sababu hela yao haikuwa nyingi. Kwa hiyo ina maana sisi tukiangalia timu ya Yanga ni iko vile vile tu. Kimsingi kwamba wamezidi kuibomoa, kwa sababu hata kwenye benchi wamemweka Niza Alfani, alikuwa Mwambusi. Uwezo wa Niza na Mwambusi uko tofauti. Wamekuja pale wametuwekea yule twiga. Sawa, Fiston. Hamna kitu. Yule Sepetu mgonjwa, saa yoyote anaweza kudondoka, anarudi tena kwenye majeraha. Kwa hiyo kwenye hilo si hatuna wasiwasi, Yanga timu yake ni ile ile. Kwa hiyo utopolo sisi hatuna naniu. Jana washampiga hata Pweza ukimvua huwezi kumnaniu, lazima umbonde bonde tu, alafu baadaye ndo unaweza kumla. Kwa hiyo Yanga kashaanza kulainika. Mtoto mdogo jana kamwazilisha, kamvua nguo. Kwa hiyo anaenda kwenye Mbeya City. Mbeya City atajiuliza hawa African Sports na sisi nani zaidi? Kwa hiyo kule atakuwa kwa kuwa anajinusuru kushuka daraja, na yeye atapigana kufa na kupona.
Unadhani Simba leo ilikosea sehemu gani mpaka mnapata draw ya 2-2 dhidi ya Azam?
Leo mechi tumeidharau, lakini pia na siku ya leo tulikuwa na uchaguzi sisi. Uchaguzi umetufanya tunani, alafu wanaweza kuwa ndugu zetu au wa utopolo wamewasaidia na nini wamefanya nje ya uwanja, ndio ile. Kwa sababu leo magoli tuliokosa ilitakiwa tuwapige hata 5 au 6. Kwa hiyo magoli mengi tumekosa. Ile dharau ndio imetufanya sisi leo tusiwini mechi. Lakini kipindi cha kwanza mechi ilikuwa tumeimaliza. Pamoja waamuzi pia walikuwa sehemu yao, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwenye draw, hatuna kwamba tulichopoteza. Tunaendelea mbele, tunajua kwamba hii tulioipoteza hii tunakuja kuchukua.
Hakuna mtu wa kutuzuia.
Kama mngelipata pointi 3 siku ya leo mambo angekuwa vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pointi moja haiwapi hofu kwa maana ushindani umekuwa mkubwa kwa nafasi ya kwanza na ya pili.
Na ndio maana nasema vipi? Mpira dakika 90. Lakini sisi kama mashabiki tunapoingia uwanjani lazima tuingie na morali uliokuwa juu kwamba kuishinikiza timu yetu lazima ipate ushindi. Lakini tunaamini kwamba mpira una matokeo matatu. Na ndio maana tunasema kupata sare na Azam si haba. Sisi tunaona sio mbaya kwa sababu Azam inaishi mjini na hapa ni Dar es Salaam, unajua Azam sio mtu wa mkoani. Na ndio maana kwamba kitu kimoja, Azam ni timu nzuri. Sisi tumepata sare ya goli 2-2. Sisi kama mashabiki tunaona ni sehemu ya mchezo na sisi haitutoe kwenye njia. Kwa sababu kama tumeweza kumfunga Platinum kimataifa goli 4, siku suluhu na Azam naona ni sehemu tu ya mchezo. Na ndio maana kwamba sisi tunakwenda kimataifa na tunaamini tutafanya vizuri na ubingwa wetu wa ligi kuu sisi tunautetea, hakuna mtu wa kutuzuia.
Ratiba imetoka ambapo Yanga na Simba watakutana Mei 8. Unadhani Mei 8 kwa mlichokifanya leo mtakifanya tena katika mchezo huo na kutoka sare ama pengine kufungwa?
Sisi naamini kwamba yule sisi ni mtu wetu, sema anarukaruka tu. Anarukaruka na tarehe zake zikifika lazima atakaa. Hata kama wakipeleka mechi ya mwisho katika ligi, lazima atakutana naye na kufungwa atafungwa tu. Kwa sababu kama sisi tunawaambia kila siku, mpira hauchezwi kwenye maneno. Walisema si hatufungwi, si hatufungwi, si hatufungwi hata mechi ya kirafiki. Lakini kilichowakuta jana kule Chamazi wenyewe wameona kwamba game ya kirafiki wamecheza na African Sport, timu daraja ya kwanza, na wamefungwa. Sisi tumecheza mechi za kirafiki, lakini sisi tumeita kama ni kombe. Tumecheza kombe pamoja na TP Mazembe na Al Hilal na tumeweza kupata ushindi, tumesuluhu na TP Mazembe. Kwamba kile ni kipimo sahihi kwamba Simba tuko vizuri. Lakini wao wamecheza mechi na kirafiki na African Sport Wamefungwa. Kwa hiyo swala la kufungwa hata kwenye ligi watafungwa ni swala la kawaida tu. Yaani swala la muda tu. Yes.
Chochote cha kujutia siku ya leo? Huna chochote cha kujutia?
Mimi kama mshabiki nasema vipi? Yaani mapambano yanaendelea. Mapambano yanaendelea, hatuweki silaha chini na ushindi lazima. Kama tumesuruhu ni sehemu ya mchezo, si hatufi moyo.
Unazungumziaje kiwango cha Perfect Chikwende, mchezaji wenu mpya huyo?
Yaani ukizungumzia leo, mimi kila mchezaji wa Simba ni man of the match. Yes.
Nikushukuru na nataka kupata hisia za mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nipo na ndugu yangu hapa, habari mzee?
Eh bana, fresh fresh.
Wema?
Ah, fresh kabisa.
Nikupongeze, nikupe pole.
Ah, mimi sana sana nipe pole kwa vile mimi kutoka sare na Azam. Unajua mimi Simba ishakuwa timu kubwa sana. Mimi timu za kutoka sare kama Mazembe sio Azam. Kwa hiyo sare mimi naona kama nimefungwa tu na Azam.
Una chochote cha kujutia kutokana na performance ya wachezaji kwa siku ya leo?
Kipindi cha kwanza tu wachezaji wangu wangesema wawe serious kabisa na mchezo. Azam walikuwa mechi tulikuwa tushamaliza kipindi cha kwanza. Azam walikuwa wanakula mpaka 6 kipindi kile kile cha kwanza, cha pili kingekuwa cha kawaida.
Unafikiri wachezaji walikosea wapi ama mwalimu alikosea wapi siku ya leo mpaka nyinyi mnatoka sare ya 2-2?
Ah, unajua kuna vitu vingine huwezi ukamlaumu mwalimu isipokuwa ni wao wenyewe tu wachezaji. Kwa sababu hata zile nafasi za kufunga pale mwalimu hahusiki, ni wewe mwenyewe mchezaji umepata nafasi, inachotakiwa uitendee ile nafasi jinsi ilivyopatikana, uitendee kihalali. Sasa wachezaji wetu wenyewe tu leo kipindi cha kwanza na nini? Kipindi cha kwanza tumecheza, lakini ndio hivyo, hatukuwa serious kivile tu. Tunacheza tu kawaida kawaida yani. Kipindi cha pili wenzetu Azam, si unaona wamepata ushindi ule wa sare, lakini walikuwa kama vile kama wametufunga. Tofauti na sisi hapa.
Wiki ijayo unaenda kukutana na AS Vita Kongo kule. Unafikiri performance ambayo mmeonyesha leo, mkionyesha tena katika game ya AS Vita mtapata ushindi?
Kaka, mwalimu wetu ujue anaelewa. Ukiangalia hata benchi la ufundi linaelewa. Au Vita inakuambia mimi huwezi kuamini uwanjani walikuwepo hapa. Kwa hiyo nayo tunajua kabisa kwamba walikuwepo uwanjani wanasoma hadi mchezo tunaocheza sisi ni mchezo wa aina gani. Kwa sisi tumeenda na mbinu hii hapa tuliona leo kipindi cha kwanza, cha pili tumecheza kawaida, lakini kama tungesema kwamba tucheze sasa mpira wetu ule wa Simba Sports, ule Simba Nyati, Simba Sokuku, hao walikuwa wanakufa kaka Azam, walikuwa wanakufa.
Kama mngelipata pointi 3 leo mambo angekuwa vizuri kabisa katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pointi moja haiwapi hofu kuwamaanisha kwamba wapinzani wenu ambao wanaongoza ligi watapata ushindi na kuwazidi?
Ah, itupi hofu yoyote, mambo bado sana. Wale jamaa hamna kitu wale, tunajua wenyewe bado sana wenzetu, bado sana.
Unazungumziaje kiwango cha Perfect Chikwende?
Chikwende ni mchezaji mzuri, lakini bado kadri siku zinavyokwenda, unajua Simba ni timu kubwa, tofauti hata kule alikotoka. Kwa kadri siku zinavyokwenda atakaa vizuri tu, sio na wasiwasi.
Nikushukuru sana.
Haina neno, haina neno.
Mzee, unaongeaje wewe kuhusiana na matokeo ya leo 2-2 dhidi ya Azam?
Matokeo tumeyapokea kwa sababu game ya leo, matokeo katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Kwa hiyo matokeo tuliyopata ni moja ya mchezo na tumeyapokea kwa mikono miwili kwa sababu Azam sio timu ndogo. Azam pia ni timu na imekuja kwa kuhitaji matokeo. Lakini cha msingi tunawapongeza sana wachezaji wetu kwa jitihada walizozifanya na kwa matokeo waliotupa pia.